kwa lugha mbili, tutaja kuangalia. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajia Roho Mtakatifu juu yenu. Hiyo ni maana yake Roho Mtakatifu anakuja hapo kwa ajili ya huduma. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu si tu nguvu kama baadhi ya watu wanavyofundisha. Tutaja kuangalia hiyo zaidi kwenye nafsi ya Roho Mtakatifu, lakini sasa hivi jua tu kwamba Roho Mtakatifu sio nguvu, bali ndio chanzo cha nguvu na pumzi ya Mungu. Elia nyuma yangu sema Roho Mtakatifu si tu nguvu, bali ni chanzo na nguvu na pumzi ya Mungu. Sasa Roho Mtakatifu kama pumzi au breath kwa Kiingereza, kwa mtizamo wa Kiebrania, hii ni msingi wa kuelewa Roho Mtakatifu tangu mwanzo kabisa ya uumbaji au tangu mwanzo kabisa wa Biblia. Haleluya. Neno hilo la Kiebrania inazungumzia pumzi ni ruach. Ruach. Katika Mwanzo ile 2 mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya huyo mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani, akampulizia puani pumzi ya uhai, ruach. Mtu akawa nafsi hai, akawa nafsi hai. Hapa kuna maneno mawili ya muhimu nataka uyaangalie. Neno la kwanza, kuna maneno ya muhimu na maana zake. Moja ni hiyo ruach ambayo inazungumza roho, spirit, upepo, wind, pumzi, breath. Yaani neno moja ruach inamaanisha roho, spirit, upepo, wind na pumzi, breath. Kwa hiyo kwa Kiebrania ukisema ruach unakuwa umesema hayo maneno matatu ambayo maana yake ni roho ni sawasawa na pumzi, ni sawasawa na upepo. Wale waliosoma hesabu, ukichukua A jumlisha B jumlisha C ni sawasawa na C. Na pia unaweza ukasema pia kwamba C ni sawasawa na A jumlisha na B. Kwa hiyo ndio maana kwamba unapoona hilo neno linamaanisha ruach, roho, pumzi, upepo. Tukija huko mbele tutakuja kuangalia baadaye zile emblem za Holy Spirit, emblem of the Holy Spirit au alama za Roho Mtakatifu, mojawapo ni upepo. Haleluya. Hii inaonyesha roho haonekani, lakini ana nguvu na uhai, eh? Kwa hiyo haonekani. Ndio maana unasema kwamba upepo hauwezi ukauona, eh? Upepo hauwezi ukauona, lakini ukiona miti inapepesuka, ukiona vitu vinapeperushwa, unasema kwamba upepo umepita. Upepo wa kisulisuli, sikuwa niliona kwenye mkutano mmoja, upepo ulitoka wa kisulisuli ukachukua viti, viti vyote vikapelekwa juu. Kwa hiyo unasema upepo, lakini ukiambiwa unionyeshe upepo huwezi kunionyesha. Ukiambiwa unionyeshe pumzi hauwezi ukanionyesha. Naamini tuko pamoja. Sasa na neno la pili ni nishmat chayim, pumzi ya uhai. Nishmat chayim ni pumzi ya uhai. Hii ndio pumzi ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu, na hiyo pumzi hatuioni. Mtu anapofariki tunaambiwa kwamba pumzi imemtoka. Kwa hiyo maana yake hayuko hai tena, pumzi yake imemtoka. Kwa hiyo maana ya kiroho, roho ni uhai wa ndani. Ndio maana sasa ni muhimu sana kuwepo na Roho Mtakatifu, watu kuja Roho Mtakatifu. Sasa roho si tu nguvu ya kufanya kazi, bali ni chanzo cha uhai wenyewe. Hebu rudia tena na uandike hapo chini kwamba roho si tu nguvu ya kufanya kazi, bali ni chanzo cha uhai wenyewe. Ni chanzo cha uhai wenyewe. Sasa tuangalie zana za Roho Mtakatifu kama pumzi kwa mtizamo wa Kiebrania. Hapa tunaweza kuelezea zana au utendaji wa roho kama pumzi, kama pumzi. Tunapozungumza kama